Hifadhi ya msitu wa mazingira asilia wa Chome iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro imetajwa kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uvunaji haramu wa miti ya mbao na mazao ya misitu yasiyo ya mbao, hali ambayo inadaiwa kutishia shughuli za uhifadhi wa maendeleo ya utalii katika hifadhi hiyo. Kutoka Same mkoani Kilimanjaro, Lawrence Lisakeli ana taarifa zaidi.
Hiyo imetolewa na kamanda msaidizi TFS kanda kaskazini Yusufu Kajia mbele ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu ambaye alifika katika hifadhi hiyo akiongozana na watendaji wa serikali ya wilaya hiyo, na hapa anasema.
Hifadhi ya mazingira asilia Chome inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama uvamizi wa mipaka, encroachment, lakini vile vile kuna uchumaji wa madini, matukio ya moto na uvunaji wa haramu wa miti ya mbao na mazao ya misitu yasiyo mbao. Ili kukabiliana na changamoto hizi, mfuko wa hifadhi wa milima ya Tao la Mashariki, yani EAMCEF, ulifadhili mradi wa miaka 5 ujulikanao kama usimamizi wa shughuli za uhifadhi wa maendeleo ya utalii katika hifadhi ya Chome katika kuhifadhi bioanuwai.
Baadhi ya viongozi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi ya msitu huo pamoja na watendaji wa serikali ya mkoa wa Kilimanjaro nao wanaeleza wanavyokabiliana na matukio hayo.
Tunashukuru sana kwa namna ambavyo imewezekana barabara kutengenezwa, hata utekelezaji wa majukumu ya binafsi ya umma imekuwa ni rahisi zaidi kwa sababu barabara inapitika. Hata namna ya ulinzi wa msitu kamati inakuwa ni rahisi pamoja na sisi uongozi na wananchi kwa ujumla.
Kupitia miradi hii imesaidia kuwezesha vikundi mbalimbali za vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi wa ulinzi shirikishi kuhakikisha wanapambana na watu wote ambao wanafanya zile shughuli za kibinadamu ambazo zinapelekea kwenye kuathiri na kuharibu ya mazingira. Kwa hiyo wadau kama hawa wa Tawi la Mashariki wamekuwa wakisaidia shughuli mbalimbali kama ambavyo mmeweza kuzisikia.
Mara baada ya kufika katika hifadhi hiyo akiongozana na watendaji wengine wa serikali ya wilaya hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu akatoa kauli ya serikali ya mkoa huo juu ya matukio yanayodaiwa kujirudia rudia katika hifadhi hiyo.
Sasa kwa jambo la uhifadhi ni lazima TFS muhakikishe kwamba nyinyi pamoja na vijiji vinavyowazunguka mnazungumza lugha moja.